Utukuzwe,
Utukuzwe Yesu, wewe ni mwema.
Utukuzwe,
Utukuzwe Yesu, wewe ni mwema.
Twende, twende, twende.
Iko nyuma.
Yerusalema ya Bwana ni mji mtakatifu, ni kweli utakaotawaliwa na washindaji. Yo, siku ya mwisho, siku ya mwisho. Yerusalema ya Bwana ni mji mtakatifu, utakaotawaliwa na washindaji. Siku ya mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho. Siku ya mwisho tutasikia mabaragumu, wamalaika wataimba, watasifu Mungu Baba wa mbinguni. Ile siku ya mwisho tutasikia mabaragumu, wamalaika wataimba, watasifu Mungu Baba wa mbinguni. Siku Yesu atarudi, atasimama pahewa, watakatifu watanyanyuliwa. Kwenda pahewa, kwenda pahewa.
Sana. Namshukuru Mungu kwa kunipatia uhai kwanza, kwa maana wengi walitaka waamke asubuhi ya leo hawapate hiyo neema, na namshukuru Mungu sana kuona jinsi niko mahali hapa, ni neema kubwa. Wengi sana walitaka wafike hapa, lakini wengi waligandamizwa na shetani wakawapa usingizi mzito, wengine wamewazia makampuni, lakini mimi Mungu ameniamsha na kuraji na bidii, ndio maana mimi namshukuru sana jinsi niko hapa.
Amen.
Na namshukuru Mungu tena kwa kuwa ahadi yenyewe nilimuahidia Mungu wangu wakati nilikuwa Afrika nimeitimiza. Yaani hiyo kitu imenifurahisha sana na namshukuru Mungu kwa sababu wakati tulikuwa kwenye maprosesisi ya resettlement ya kukuja hapa, nilikuwa tunaambia Mungu, Mungu mimi nikifika Amerika ndakuimbiaka.
Amen. Yes.
Lakini sasa nilifika hapa nilikuwa naingia jina ya Témoins de Jéhovah, nikakuwa najiuliza Mungu, kweli itafika muda yenyewe nilisema ndakuimbiaka, mbona Témoins de Jéhovah mkwake vitu ya kwaya ndakuimbiaka kivipi? Nikakuwa tunasema Mungu, najua kama wewe ni mkubwa na wewe unakuwa kama mweza yote utaniwezesha tu, iko siku itafika.
Amen.
Wakati yenyewe nilifika hapa, nikasikia tu unaniambia usiendelee kuingia mkanisa ya Témoins de Jéhovah, tafuta kanisa. Nikaanza kuingia kanisa ya Nazarene.
Na nikasema mule nitabatizwa kwa sababu nianze kuhudumia Mungu kisi nimemwaidia, lakini ikawezekana Mungu hakupenda nibaki kwa ile kanisa.
Amen.
Na nikatoka tena kwa ile kanisa nikakaa nyumbani. Lakini gisi Mungu amenileta hapa akanionyesha hii njoo nyumba yako, hapa njoo kwenye utanitumikia.
Amen.
Na namshukuru Mungu sana kwa sababu nimeanza kumwimbia. Yaani nimesikia roho yangu imefunguka tena, roho yangu imefurahi sana kwa sababu ahadi ambayo nilimpatia Mungu nimeitimiza. Kwa sababu kuna wengine wanakuwa kama wako Afrika, wanasema Mungu nikifika Amerika nitakufanya haka hiki. Mungu siku nitafika Amerika mie. Lakini tunakia kutana wengine wetu wamebebwa sana na makampuni, hata kukuja kanisani wamesaulika. Wengi ukiwauliza, niko busy siku hizi, yani kazi kazi. Kwa yani mimi siku hizi kama siendi, kama sikuja kurepetition, nakuwa najisikia kama kuna vitu ambavyo nakosa ndani mwangu. Ama tu hivi leo Sunday nikiamka najikuta nachelewa, nakuwa nasikia nafadhaika sana.
Amen.
Yaani nimeshukuru Mungu kwa kuwa ameniweka ndani bidii yenye si hata mimi mwenyewe sijielewi. Yaani nakuwa najisikia kama sikuja kanisa, nasikia nakosewa na kitu kabisa cha maana sana ndani ya maisha yangu. Na ndio maana namsifu Mungu kwa kuwa amenifikisha mahali ambapo sikukuwa nawazia.
Amen.
Na ninaendelea kumshukuru sana na ninamuomba aendelee kunisaidia ili nisikuje tena kuregea. Anijaze kabisa courage na bidii niendelee kumtumikia kadiri kisi nimemwomba. Namshukuru Mungu, antuka sina cha kumrudishia sifa na shukrani tumwambie.
Kauchunga chunga ile karatasi pale, nikamwambia mama Roda, mume wako angenipelekea kakangu kakisa, yani kumchukulia kule kumaela kule, mimi sivijuwake. Tukaenda si wote limoya. Kwenda kufika kule nikamata vitu vyote nikampatia yeye mtoto wangu. Sasa mumu kurudia kama tulichukua hela tukatia mfuko vile vyote vya ID na yote nikaviacha kule. Tunaenda mpaka kunyumba. Kwenda kufika kule kunyumba nikamwambia Mama Roda, mimi sina hata kitu hata kimoja, sijui kwa nini niliviacha. Mama. Tuliviacha kule kwa tulienda na ndio kwa niliviacha. Asubuhi tena akachukua gari na bwana wake wakaenda kupita biko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Kweli mbele za Mungu, kama vile Mungu aishivyo, mimi nasikia tu niko na moyo wa shukurani kuona ndugu yangu iko huko. So mimi nabarikiwaka sana wakati mimi naona Kasikile mbele yangu, mimi nasikia roho yangu inafarijika. Sababu mara mingi mimi namwambia maneno sawa vile brother, na mwingine anasikia sasa vile bwana anamtukana, lakini unajua kama kuko furaha, hata waambie mtu mbaya, kunakuwa kuko furaha.
Yeah. Amina.
Ule ni moya. Kuko mwingine ndugu yangu yuko hapa mbele yenu ni mnasikia mnaanza msema na si msema. Ni mnajua kama kweli Estro simame bakuone watu wako. Hata kama lakini huyu ni brother wangu, ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Lakini isikue ulikuwa kutujaribu hapa. Huyu ni evangelist wa mzuri sana. Kweli mbele za Mungu mimi nasikiaka furaha wakati mimi naona kijana. Mahubiri zake zinanijengaka. Kuna mahubiri alifundisha hapa, mimi naona sasa vile iko na mbana. Anaweza kuwa amesahabu, lakini alisema upendo inaanzia wakati watu wako pamoja. So kama watu wanakuwa sasa tofauti, ile upendo sione kama iko mzuri. Ulituambia kama utabaki hapa. Na leo mimi nakuja kushuhudia sababu nimemuona mbele zenu. Isikuwe ya mwisho ama njoo anakuja anza, ukuwe karibu sana na familia yako yote hapa. Na ushuhudie sababu nashukuru uko na ushuhuda. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hatuna msomaji?
Msomaji yupo.
Prosper, nunua Biblia.
Samueli wa kwanza sura 7 mstari wa 12 nasema hivi: Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Amena. Amena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimependa kusoma mstari huu kwa sababu nimefika hapa kwa mara nyingine tena. Kweli nimekuta ndugu, jamaa na marafiki katika Kristo wanang'aa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa yote ambayo tumeyapitia, lakini naona ushindi ndani yetu.
Amen.
Haleluya. Mimi hapa sio mgeni na sijaja kutembea. Mimi namshukuru Mungu sana Pastor, mara nyingi huwa tunaongea naye.
Na Sundays nyingi huwa zinafika, kazi yangu ni ya kutembea tembea, kwa hiyo nikuta niko kwenye state zingine. Lakini wiki iliyopita niliongea na mchungaji nikamwambia kwamba Sunday hii nitakuwepo hapa, kwa hiyo nitakuja kushiriki pamoja na nyinyi, nitakuwepo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo jamani, nikienda huko ninachowaomba kwamba muendelee kuniombea, muendelee kuniombea. Mimi ni mtoto wa hapa.
Amen.
Popote ninapoenda nikiulizwa unasali kanisa gani, huwa nasema ni Woodmont Church.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bo, kama mnaniona nasimama hapa, vraiment siku mingi mimi sikuwagi na shuhudia. Unajua Mungu ni wa maana sana maisha ya mtu.
Yes.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu mke wangu alikuwa mjamzito, alijifungua kwa urahisi mtoto wa kiume. Kwa hiyo Mungu apewe sifa sana tena sana.
Amen. Juu wewe hauko gérant ya pumzi wako, lakini wewe unakuwaka gérant ya vitu yote, au pesa, unakuwa gérant au ya magari au ya nini, nyumba, lakini pumzi yako yeye ndio anagérer. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu chini ya jua hii iko chef ya pumzi yake. Mwenye anatia ndani yetu pumzi ni iko ule tunafika kumwabudu. Vraiment nashukuru Mungu tena kwa uzima ananipatia na kukuona tena wewe na kuona wandugu wengine na mafamilia na wale walifika na wale hawakufika, bado Mungu yuko anatenda kazi ndani yao. Asante na Mungu. Amen. Tunataka sikia leo mahubiri moya, naongea kidogo. Najua kuna kitu nilitaka kusema yao, lakini itafika kwa siku inajao, kama bado Bwana Yesu Kristo hayarudie. Nitengenezee microphone tafadhali, na unifate kabisa juu nataka ongea kidogo. Kichwa ya neno ya leo naongea juu ya projet. Kila mtu anajua projet?
Ndio.
Siwe projet banaitaka namna gani na Swahili?
Miradi au mradi.
Sorry? Ha?
Muradi, mradi.
Muradi.
Muradi au mradi.
Muradi. Okay. Okay, muradi, lakini mingi mita prononcer projet toujours niende haraka.
Haina shida.
Amen.
Amen.
Kwa nini projet? Na projet ilitoka wapi? Na nani ataweza kufanya ile banaita projet? Amen.
Amen.
Iko mtoto, iko mkubwa, iko mzee, mwenye alisoma, mwenye kusoma, au mtumishi wa Mungu au mpagano au Mkristo, nani ataweza kufanya projet? Juu kuita projet iko fasi pia ilitoka. Projet ilitoka wapi? Na nani alicréer projet mtu ya kwanza? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vraiment sema kwa yule uko karibu na wewe, sikia kwanza chenye mambo inaitwa projet. Projet iko mzuri. Projet inatoka wapi? Na nani alianja projet? Projet banafanyaka namuna kani? Utaanja namuna kani de façon que projet yako iende. Na wengine wanaanja projet inafika katikati imekufa. Amen.
Amen.
Mwingine anaanja mzuri lakini bado hayatie tamu ngulu tatu, projet inafanya nini? Inafifia. Juu ya nini hivi? Haleluya. Okay. Nasema projet ya kwanza ilitoka kule kwa ule alituumba, alisema hivi, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Amen. Yes. Ilikuwa projet yake, ilikuwa bado hayafanya kitu. Alikuwa anasema hivi, tuumbe mtu. Tuumbe mtu kwa mfano yetu. Kisha sasa aliumba, na yeye peke alijua hivi ndani ya projet. Sasa mimi naanja projet, nataka nikale, nipangilie projet yangu ile itapita namna gani, na mbele kule hivi itaenda aye. Juu ya projet Bwana Yesu asifiwe. Projet hautaweza kuexecute wewe peke, inataka nani? Watu kukua karibu na wewe. Ndio maana Mungu alisema hivi, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Tusome kwa neno la Mungu. Proverbe chapitre 16. Punguzia sauti kidogo, kuna Proverbe chapitre 16 verset 1 mpaka 3. Proverbe chapitre 16 verset 1 2 3.
Mithali.
Ndio?
Mithali sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3
Enda naye pole pole, inasema nini?
inasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
Maandalio ya moyo, maanake projet ya roho ya mtu
ni ya mwanadamu,
ya mwanadamu.
bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Maanake misemwa ya Mungu ndio inatoka kwake peke.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe,
Mtu anaona njia yote ba projet yote iko safi.
bali Bwana huzipima roho za watu.
Ni Bwana njoo anafanya nini?
Pima roho za watu.
Rudilia tena pale kitu moja naona nasikia pale.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe,
Njia yote ya mtu unapita huko, unapita kwa shortcut, unapita kwa highway, wapi? Ni mzuri kwa macho ya mtu.
bali Bwana huzipima roho za watu.
Bwana anajibia maroho za watu. Yes.
Tatu, kabidhi Bwana kazi zako,
Kabidi nani?
Bwana kazi zako,
Walisema mchawi, baba, mama, sangasi, walisema walete nani?
Bwana.
Bwana.
na mawazo yako yatathibitika.
Na mawazo yako na projet zako zitatibizika.
Amina.
Amen. Tuchapie Bwana makofi. Chapia Bwana makofi tena. Okay, nasema hivi projet. Projet ya mikrole kwa matata. Nasema projet. Projet iko mzuri kwa kufanya. Ndio maana mtu akitaka kufanya projet, kitu ya kwanza inataka kwa kujua hivi, nilitoka wapi. Naongea juu ya huyu bwana muita Mkristo. Amen.
Amen.
Sasa uko Mkristo, uko na projet. Kitu ya kwanza jua hivi, ndiyo projet niko nataka kuanza sasa hivi. Haitakamata siku moja au siku mbili, inakamata miezi, miaka au inaenda. Amen. Kwa ile yote, nani anajua siku yangu ya kesho? Ni Mungu. Geuka umwendee yeye. Haleluya.
Amen.
Juu uko napanga projet. Projet yako napanga yao iko mzuri. Naleta mfano juu kabisa, nilete mfano moya terrestre juu tuko kwa udongo, tuko kwa la terre. Mtu anasema hivi, acha nilime shamba. Anafika mahali bado abaya lima. Asema kesho kabisa mitalima toka hapa mpaka kule na nakatirisha hivi naenda hivi nafika hapa. Projet. Bombi pale pale jua hivi sasa uko naanza kazi ile. Utakutana na mashida. Amen. Bamiti ko pale. Na utakamata pia shoka au machete juu ya kufanya nini? Juu ya kulima.
Kata ile miti.
Na iko nini? Iko projet. Sasa umeshaanza deja procedure ya nini ya projet yako. Unaanza lima. Bila kusahau vile vile utakutana pia na nyoka pale kwa ile ile projet. Iko projet yako. Haleluya. Tuko nafuata mzuri eh? Iko projet yako. Niache kwa kule. Niende karibu hapa na shamba yetu ya nyanya. Juu tuko naona sie bote. Sasa tulisema hivi bo, inataka tupande shamba ya nyanya. Isikuwe kule tena lakini kuwe karibu hapa. Ilikuwa projet. Bo, sasa inataka kufanya nini? Kumbe inataka kuikala, unapangilia bo. Ndio fasi iko. Tutafanya namna gani taifa zake tuone nyanya sasa. Inataka kubalia. Inataka mashini, inataka sasa hivi, Inataka hivi, inataka hivi, inataka hivi. Maanake unaona procedure yote iko nafanya nini? Iko naendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Projet sa mtu unaingia ndani, kitu ya kwanza kuwa na imani na kuwa pia na nguvu ya kusonga mbele. Juu ya nini? Ndani ya projet inakutanaka na mabariere. Ndani ya projet inakutanaka na watu wengine batakukwaza. Ndani ya projet lele tu itakutana na watu wengine abapendi maendeleo ya hii. Ndani ya projet ule uko naye iko ya mzuri sana. Wengine watakuya pale wanawaita ba vieux prophète, batakuvunja moyo. Lakini kwa projet mzuri. Na wengine batakuya pale banakuletea courage, banakuwa courage vraiment uko nafanya mzuri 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 kabisa, lakini batakusaidia. Anakuwa courage tu kwa kinywa. Haleluya. Projet. Sasa wewe peke unataka kuwe nani responsable kwa ele yote, unakamata engagement juu yenyewe. Tunasikilizana pale mzuri. Nadhani kwa wazi eh?
Amen.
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 Tuko nasikilizana mzuri.
Amen.
Leo sitaongea kabisa na nguvu sana, naongea polepole juu nataka kufundisha vitu moja hivi. Ndani ya projet ele unafanya uko Mkristo, kila mtu iko na projet, kila mtu anaona projet yake iko bien. Projet unapangilia kufanya yao, beba yote. Mwenye siri ya projet nilisema iko nani? Iko Mungu.
Mungu.
Na wewe sasa ulisobeba na unafika mbele ya Mungu unamuexplique chochote ele utafanya, na ingine utakutana naye ele au kuambia Mungu, utakutana naye kule. Okay, sasa unaanza kazi ya projet yako ile, jua hivi hivi iendelee mbele. Kitu ya kwanza nilisema hivi, kuwa kwa na nini imani hivi vitu ile mimi naanza yao mpaka itafika mwisho. Haleluya.
Amen.
Nilete mfano mwingine Terese, juu tuko kwa la terre. Baba au kijana anataka kuoa. Normalement ana projet asema no, vraiment nataka nifanye nini? Nipate bibi. Nikale naye kwa nyumba. Hautalamuka tu mara moja ya asubuhi, no. Ale, kuwa bibi yangu. No. Inataka utapika budget yako. Saa takuya Biblia inasema hivi, babezo ya bibi itakuwa kwa nani? Kwa kichwa ya Bwana.
Mume wake.
Jua hivi wewe Bwana utafanya nini? Utamnunulia nguo, utamnunulia viatu, mafuta ya kupaka, nyele yote tu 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 itakuwa juu yako. Siko na projet. Boss, ujione sasa hivi wewe utaweza hii de façon que muendelee mbele. Ndio maana unaonaka wakati mwingine mtu anasema ningejua kumbe kukua kubunyumba iko njoo hivi. Juu ya nini? Haukupangilia projet. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, asema ndani ya moyo ya mtu kuna mambo mingi, maproje mbalimbali, lakini kinywa ya Mungu njoo iko na mambo ya mwisho kwa projet zako zote. Unataka kufanya projet hivi nijenge nyumba, jua hivi ndani ya nyumba hii utakutana na milima na mabonde. Na mbona ulideside usirudie nyuma, kwenda mbele juu ya nini? Yao iko ele ulitia projet mbele ya Mungu, nasema nataka nitumize. Sasa unasema hivi vraiment Mungu kwa muda hii kule naona vraiment siku ile delegation manake ba ministre banani yote balikala ya mbinguni. Mungu peka anauliza sema nani mitaweza kumtuma? Ilikuwa projet. Amen. Mitatuma nani? Juu nasikia kabisa malalamiko ya watu. Vraiment mitafanya namna gani? Bote bana nyamaza, Mikaela na nyamaza, wengine bote ba 24 vierges bana nyamaza. Lakini Kristo alisema mie huyu. Nakasema unitume mimi. Haleluya. Yesu akafika, lakini ndani ya projet yake alikutana wakati moya kifu deja ile.
Anaenda sema, papa, kama ingekuwa vizuri tosha kikombe ile karibu na mimi. Tosha ile kikombe karibu na mimi juu ilikuwa vema basi. Mnaona sasa? Kwa nini alisema hivi? Alikutana sasa fasi mambo kwa nguvu. Ndio maana nakwambia ndugu, ba projet unakamata yao juu ya kazi ya Mungu, songa naye mbele. Engagement unakamata juu ya Mungu, enda naye mbele juu ya nini? Kule utakutana na kikwazo. Wamitume walikutana na problem. Wamitume walilala njala, wamitume walipita huko na huko, wakabafukuza, wakafunga wengine kwa gereza. Ile yote ilikuwa mwendo ile Mungu alibachagua. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya projet tuko naye ni bora hivi iresire. Nataka kukwenda naye mbele ya Mungu. Uko na projet gani ndani ya maisha yako ile unataka hivi kesho ikuwe mzuri? Uko na projet gani ndani ya akili yako hivi kesho ikuwe mzuri? Mwingine kuna projet hivi asome sana, hakuna probleme. Mwenye analetaka hekima na akili ni huyu huyu Mungu. Bora uende kwake unasema, Baba, nakuya kwako unisaidie juu ya maendeleo ya masomo ile niko naye. Yeye peke atafanya nini? Atakusutenira. Lakini kitu ya kwanza atakuambia ukienda kwa masomo usianze kutriche, heshimia ba mwalimu, soma chenye biko naonesha, na pale Mungu peke iko na kuonesha njia gani ya kufanya. Haleluya. Unasema sijui mwingine atasema nini, mie kabisa mimi nataka kazi. Okay, hakuna probleme, unapenda kazi, lakini utakutana kule hivi unasimama au saa ngapi uko pale tu miguu na luma, hakuna probleme. Sema tu Mungu, kazi ile naacha pia kwa mkono yako juu wewe njo unanipatia, na atakufortifie. Hata ndani ya kazi utakutana ba probleme mbalimbali, batakukwaza, batakudharau, batasema hivi na hivi, lakini usidekuraje. Juu ya nini? Ulipresente projet yako mbele ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikuwe ndani ya unyumba, ndani ya unyumba unakutana ba probleme mengine ujue sasa iko nini, niende wapi au nifunge mizigo yangu niende wapi? Hapana, ita huyu Mungu. Sasa ulikuwa bado ungali we peke, unasema Papa, ingia ndani ya unyumba yangu juu wewe njoo uliniletea directive, nilifanya chenye natakiwa. Ataingia na ye peke ataleta jibu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu yote ndugu, usifanye kwa akili zako. Naleta mfano kwa Joshua. Mungu alichagua Moize. Moize alikuwa anatumika kazi yake, lakini wakati moja Moize akakufa, Joshua akafika fasi yake. Sasa Joshua anaanza kazi yake. Mungu akisema kwake tu, ujipe moyo. Wewe hauna miti, ujipe moyo tu. We peke. Ukisikia mubaya, we peke anja kucheka ndani yako. Chapia kwa Bwana makofi. Chapia Bwana makofi. Haleluya. Asema hata unakutana problemu na namna gani, ujifortifie we peke. Umesaona wa mtu anakutana problemu moja hivi anaanza kucheka. Sipata kusema hivi atuka huyu inaonekana singa ilifanya nini? Ilikatika. Haleluya. Jua nini uko najipa moyo we peke. Banduku, wakati ingine mtu anakutanaka ye peke we na Mungu. Unaangalia gauche droite, hakuna soutien. Usitetemeke, ita ule atakusaidia. Yeye njo alibeba mwili ile, yeye njo atakusekurele. Banamuita Kristo Yesu. Yeye njo jibu yetu.
Amen.
Ba projet yako yote ndugu, pelekea Mungu wako. Madifikulte yako yote pelekea Mungu yako. Yeye njo iko na neno la mwisho. Bachawi bataweza kusema utakufa kesho, lakini yeye kama bado hayasema utaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu asikutetemeshe kwamba kila projet yako yote uko nafanya kuwa sire na wevi, Mungu iko pamoja nami na mitasonga mbele. Mungu iko pamoja nami, mitaendelea mbele. Hata inafika John, Hata inafika ble, jua hivi Mungu iko pamoja na mimi. Haleluya. Nani kuna projet katikati yetu hapa hivi? Nani kuna projet ndani ya akili yake? Atuka mwenye analetaka jibu Kristo aingie ndani ya projet yako. Hata unaonaka hivi atuka inashindikana, ule ko hai, hakuna kitu inashindikana mbele yake. Jua semaka tuna Joshua, songa mbele, mwende mkatirisha Jordani. Asema sasa tutakatirisha, kuweka mgulu tu hivi maji kafanya nini? Ikafungulikana. Amen. Ba projet yako ile utaresire ndani, lakini ba projet ile yote ikuwe kwa kufuatana na nani? Na neno la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juu batu ya usharati pia banafanyaga projet. Wachawi pia wanafanyaga nini?
Projet.
Walozi pia wanafanyaga nini?
Projet. Hata
Batu ya kuteta pia banafanyaga nini?
projet.
Na mapombe pia bapombiste banaitaka banafanyaga nini?
Projet.
Na batu bale wanakuwa pia nini? Nasema sasa projet yako ikuwe ya mzuri ile Mungu anafurahi naye. Ona projet uko naye ndugu. Uko na projet gani? Hivi utamletea pwazo? Anajua. Utakamata bibi ya mtu? Anajua. Unakamata bwana ya mtu? Anajua. Utaiba pesa ya mtu? Anajua. Sasa baliiba WhatsApp ya Pastor Franco? Anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yote ile ba projet. Projet kani uko nayo kwa akili yako ndugu? Projet yako yote ifurahishe kwa Mungu. Unajua hivi, sasa inafurahisha Mungu na yeye atakuya pale, yeye ndio kuna neno la mwisho. Uko na projet gani? Uzale? Okay, hakuna problem. Utazala, lakini sitaki viona kichwa yake sasa sangasi yake. Pardon. Sasa uko nataka hivi atuka upate bwana, upate bibi. Juu ya kwamba hivi kuna siku moja pia utie yote ile ndani ya budget hivi, siku moja utakosa usingizi. Nye, kamata kwa mtoto, niko naenda kwa kapani, basi nini kamata iko ndani ya project tu. Usidekuraje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama yuko na mimba hivi, asema nipeleke kwa huko, wewe nataka manga ile ya nyeusi au ya jaune ile ya mubichi. Sasa unasema mimi nitatoka naye wapi? Ilikuwa tu ndani ya project. Wewe baba utaweza kubeba mzigo ile tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mama sasa unakuwa unaoa, yujua pia hivi banasakaka chungo hivi, banafanyaka hivi de façon que bunyumba ikuwe ndani ya salama, yote iko ndani ya
Projet.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hivi Bwana anatembeaka hivi. Sasa nataka ufanye nini? Utengeneze pia nguo yake pia. Yote iko ndani ya nini?
Projet.
Baba Baleka anacheka kabisa. Haleluya. Projet uko naye ifurahishe Mungu.
Amen.
Projet uko naye ifurahishe Mungu. Njoo kwa maana neno nasema hivi, ile projet niko naye sio projet ya malheur, lakini ko projet ya bonheur na ya amani. Mungu alisema ile kabla bado Kristo hayazalikane. Sasa sie tunapokea Kristo, yeye ni mfalme na Bwana wetu. Aliye ndio wanamuita mfalme wa amani. Yeye alikuwa kutuletea amani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu ile anaonaka chenye na fichana na ile haifichane, aendelee kutembea kwa maproje zako. Aendelee kutembea kwa maproje zako. Fasi yote nasimama, huyu Mungu aendelee kusimama juu ya kuendelesha yao mbele.